Boss.
Ye mwenyewe jua alikuchomi.
Bosi, nimekutafuta.
Nilikutuma uje kufanya nini? Na kupata huku wafanya vitu vyako. Wafanya nini wewe?
Bosi, unajua nilikuwa tu najiongeza nguvu bosi. Unajua nikiwa peke yangu sijiamini bado.
Unaamini mkiwa na nani?
Nikiwa na wewe sasa bosi, wewe unaona tumeshinda tukihangaika hangaika huku kila saa tunazunguka zunguka tunakimbia kimbia.
Hey. Haya, anga iko vipi?
Si poa.
Kwa haraka.
Kuko tu poa, lakini kuna kitu nasikia.
Kitu gani?
Nasikia ni kama watu bado ni kama wameficha vitu huku ndani zinatumulika.
Kama wameficha makamera huku zinatumulika, zinaona kila kitu tunafanya.
Na si utafute basi, shida yako gani? Kama una hisia tafuta.
Sasa boss, ndashinda nimezunguka kila mti one by one. Hey. Ndashinda nimezunguka kwa mti zote nikitafuta kamera na watu pia sijui hey. Hata nashangaa. Nashangaa ni nguvu hazifanyi kazi ama ni shughuli ni gani boss?
Yuko wapi mwenzako? Sijamuona leo.
Dangulo.
Ah, huyo wazimu.
Huyo mtu uligeuza wazimu ashinda akinisumbua kila mahali boss. Mi hata nikaa hata sijui nilimwacha huko kwa maji ama nilimwacha wapi.
Ha? Yuko wapi?
Nikaa nilimwacha huko kwa maji.
Sasa waenda wapi? Upotea waenda wapi?
Boss yenyewe siko ubaya. Huyo kijana
Nimekuuliza yuko wapi?
labda atatokea tu, sijui, lakini si
Ah, nilikupa kazi gani?
uliniambia nimchunge tuende na
Aha, sasa ndo nakuuliza yuko wapi na niambia pengine anatokea, pengine yuko kwa maji.
si tulikuwa na yeye huko kwa maji. Sasa ile usingizi kidogo imenibeba, sijui alinipotelea akaendaendaje.
Una mchezo baba.
Walai si uongo boss.
Una mchezo eh?
Si uongo, si uongo. Siwezi kudanganya boss.
Una mchezo, si ndio?
Siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya boss.
Bora mna shida. Atajileta mwenyewe tu.
Atakuja.
Atajileta mwenyewe. Aya.
Sawa.
Aha. Ile mizigo nyingine niliyokutuma ulichukua?
Hebu nikumbushe boss. Nimesahau, nimesahau.
Nilikutuma uende watoto mahali wapi?
Si uniambie niende watoto, hao watoto hata sijapatana nao.
Itakuwaje hujapatana nao? Wako wapi?
Boss, shughuli imekuwa ngumu boss.
Una mchezo baba.
Shughuli imekuwa ngumu boss, shughuli imekuwa ngumu. Na natokea wapi boss? Kwani boss uko na shughuli zingine na uniambii?
Ingia.
Huyu ni ule mama.
Kuja. Nani hapa? Kaa chini. Tulia. Tulia.
Boss, kwani kumalizana na huyu madamu?
We, tulia.
Ai.
Boss. Ile mzigo hapo ndio hii nimefikisha.
Uketi hapa.
Songa. Kaa chini.
Vijana mwerevu sana. Uko nena mimi mpumbavu sana. Ndio eh? Nikakueleza kila kitu. Lakini ukajifanya mwerevu sana. Ukaona kana kwamba mimi sijui kile ambacho nakifanya. Haya. Huko ulikoenda police station ndio kawaambia nini?
Sikia nikwambia, chenye mimi nahitaji ni mtoto wangu. Mtoto wangu mimi ndo amenileta hapa, kwa sababu nyinyi mliteka mtoto wangu, sasa hivi mmenipata mimi. Sasa wewe nitolee mtoto wangu,
Hakuna yule aliyemteka mtoto wako nyara tafadhali. Kwa taarifa zako, hakuna yule aliyemteka mtoto wako.
nitolee mtoto wangu. Ninachoomba mimi unipatie mtoto wangu, hata kama nikuniua niue, nitolee mtoto wangu.
Boss wanaongelea mtoto mgani?
Anaambia mimi nikuue.
Ule nilishakula ama?
Hata sio huyo. Huyu wake tayari nilimuuza figo na nikamuuza macho. Nashangaa mambo yake yapi haya? Uridhiki mama? Mume ana pesa, nilimpa pesa milioni ngapi?
Pesa mimi kwangu si chochote, ninachohitaji mimi ni mtoto wangu.
Na kama mtoto hayuko? Sasa fikiri yote ndio huko kunishtaki kwa mapolisi mimi.
Ndo nimekwambia hata kama nikuniua niue, nitolee mtoto wangu, ama nipeleke kwenye mtoto wangu yuko hivyo.
Aha, ulifikiri au maaskari watakusaidia? Wewe ndio ulifikiri? Ukienda huko ulifikiri wateja wanishike, pengine wanifunge ama wanifanyie nini?
Nitarajia watakuua kabisa.
Aha, hiyo nasahau mama. Wao wenyewe ndio wakakupeana kwa huyu, sawa eh? Hiyo nalo sahau. Mimi hapa kwa maaskari wanishike, waniue mimi. Una wazimu wewe?
Boss huyu akitaka
Sikia nikwambie
Huyo uko sawa kweli?
mtoto aende
mama,
Bosi,
atafute mtoto mwingine ba.
chenye nahitaji mimi ni mtoto wangu, maneno mengine sahau. Chenye nataka hapa ni mtoto wangu, hata kama nikuniua niue, nitolee mtoto hivyo.
mtoto ashauzwa.
Hamna shida, kama anataka kufa atakufa tu.
Mtoto ametolewa macho, figo.
Boss atafute mtoto mwingine, si bado.
Kilichobaki kama mtoto ashafanyiwa hivyo, na tutafute mwingine na wewe. Acha upuzi. Unatarajia mtoto atoke wapi?
Hakuna ishu kama hiyo.
Unatarajia mtoto atoke wapi? Boss, huyu si kitu.
Ninachotaka ni mtoto wangu mimi, mtoto
We,
Nimalize.
wangu, mtoto wangu.
mnyanyue tuende umpe mtoto mwingine huko mbele.
Nimalize boss.
Hebu amka.
Hebu nyanyuka.
Amka.
Nataka mtoto wangu.
Kuja.
Malizana naye, haya mambo nataka baki chini ya maji.
Sawa.
Sawa boss.
Nataka mtoto mwingine tuende upewe.
Unataka mwingine? Twende utoto leo mtoto mwingine.
Mi mtu afikiri ataenda kwenye makao, kwenye maaskari huko, aenda nisaliti, aenda aseme sijui nimemchukua, sijui nimemfanya nini mwanawe mimi hapa. Polisi wenyewe kwa kwenye mfuko wangu.
Tumalizane naye hapa hapo. Hebu kaa vizuri.
Aya baba, mzigo wako nimeupata. Nimeshukuru sana. Siku nyingine mwingine akija hapo umalize, usishinde umenipotezea wakati kunitumanishia vitu ambavyo havinifai. Nilimwambia mwanae nilishamuuza, sasa hivi tuwashinda kusumbuana na yeye. Lakini nimeshukuru. Siku nyingine nipigie, mwingine akija kusaliti unipigie. Akija kunisaliti unipigie. Tena usikubali hao wapumbavu wenzako hapo waje kujua hizi siri zangu tafadhali. Baba vipi? Nani? Mwambie nisubirie naja. Rasta njoo. Umemalizana naye?
Boss. Huwezi niambianga hizi vitu ni tamu hivi boss. Boss nimesikia mzuri, hata ya uliwe haraka. Nasikia mzuri sana.
Ondoa mwiba hapo, utakudunga.
Boss.
Unajifanya unajua wewe. Tukutafutie mtoto sasa. Kaa chini.
Boss ni shampe mtoto huyu.
Unakuwa unajua watoto wanatoka wapi wewe?
Aha, tena mtoto jitu.
Boss, tumefurahia sana.
Mama, bado unataka mtoto wako?
Ah, wameniumiza, lakini mtoto wangu, nahitaji mtoto wangu.
Nataka mtoto.
Ah, bado unahitaji mtoto eh? Mtoto tutakupa.
Boss bana, nimesikia mzuri mimi hata
Baada ya miezi 9 hivi tutakuwa na mtoto mwingine.
Mimi nataka mtoto wangu yule yule mliochukua.
Ah.
Boss, nimesikia mzuri
Jali.
Mliniumiza sana hao.
bana.
Huyo mwenye tumekupea utatoa mwingine, ule ambaye amepotea achana na yeye, juu hata hana faida.
Hakuna kitu kama hiyo, mtatoa mtoto wangu.
Hana faida kwako. Mtoto tushauza macho, figo. Sasa unachohitaji nini tena?
Basi mniue na mimi kama mmemaliza
Ay, baba.
Boss, huyu hata hakuna haja tumuue.
na huyu.
Huyu mnaweza niwekea tu stock ni.
Mweke mahali unafanya kile ambacho unataka.
Boss, kwa ile store ya mbuzi si anaweza kaa hapo?
Hii ndakuwa tu nakulanga pole pole tu.
Mimi nataka mtoto wangu.
Nimesikia hiyo kitu ni tamu sana.
Sitaki kujua vile mnataka kufanya naye, mfanye naye.
Hiyo kitu ni tamu sana bro.
Haya baba, inakuuliza huyu mpumbavu yuko wapi?
Bado boss,
Songa pale kando pale umtafute
ni sawa boss.
Uko tayari kufa?
kwa haraka. Tena unaye mpumbavu nilimwambia nilete watoto wangu. Mtafute kwa haraka, sio tena akapatikana nao wapumbavu wenzake akachukuliwa. Kwa haraka. Aha, mama eh. Kwa salama. Tulia basi eh. Sasa niketi hapa karibu naye tuzungumze, tuelewane. Halo, ndo nini?
Mama bwana, mbona unanisumbua hivi?
Sikusumbui. Watoto wangu wako wapi?
Yaani nikwambia kama utanipea dangulo mimi hakuna watoto tunakupea.
Sawa, hamna shida. Kama unipei watoto pia nayo baki hivyo bila huyo kijana. Unaelewana? Na sikubembelezi, si eti ni mabembelezano. Najua kuwa ya kwamba bila yeye hakuna kitu ambacho unaweza kifanya. Hilo nalo nalijua.
Wewe hata una adabu, mbona unampeleka hadi kule kwa mto kule akifa?
Waniambia mimi sina adabu mimi hapa eh?
Sasa unampeleka oshe na kikofia huko utasaidika na nini?
Wanitusi mimi sina adabu. Makosa yangu hayo kweli?
Si wewe mbona sasa unamchukua? Si basi
Makosa ni yako. Wewe ndo niliwekupa masaa nikakupa madakika ukafika baada ya masaa sijui mangapi. Makosa yangu.
bana, acha hizo.
Acha kujifanya vile umjali mwenzako, lakini najua kwa kwamba umjali, kwa sababu kama umjali jana ungeondoka uende zako.
Mimi si nilikuja hapo ukanifanya hata sikuweza kuongea.
Siwezi fanya biashara, nimekwambia hivi, uniletea watoto wangu. Ukileta ujeuri na maliza. Najua bado watoto wangu nitawapata.
Wewe fanya hivi, fanya hivi. Mimi nataka dangulo.
Endelea kutaka babu, ukimaliza kutaka utanijulisha eh.
Tafadhali nataka.
Nimekupa masaa 18. Hayo nayo yakipita na mmaliza.
Haya, wewe hata watoto wako nitawaua.
Waue.
Basi ni basi.
Waue basi, wadhani wanishtua mimi hapa.
Hawa watoto ndawaua kabisa.
Haya waue basi.
Ukiguza dangulo hivi ni kumbuka niko na mizigo yako 9. Niko na watoto wako,
Wadhani wanishtua. Mizigo 9 na leo tena nimepata mizigo ingine 34. Wadhani wanishtua mimi? Ah, nimekupa masaa 12.
hapo hapo tu. Usidhani hata mahali huko sisi tunakuona mahali huko.
Endeleeni kuniona, hilo nalo nalijua.
Usidhani umejificha.
Si eti najificha. Sijifichi.
Wewe nakwambia utakufa vibaya, wewe tutakuua vibaya sana wewe.
Haya basi, acha nianze na huyu kijana wenyu basi.
Wewe.
Huyu kijana anajifanya mjeuri kabisa.
Tutapata yeye boss.
Kile naye mwenda wazimu alienda wapi? Mmempata?
Boss, nang'ang'ana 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 simpati. Nimejaribu hata kutumia nguvu bana, leo si chakula. Shit.
Ndio hiki chakula hapa.
Boss, usiwache tu nikulange pole pole tu. Unajua nimesikia mzuri. Sasa tena unataka tena nikule huyu alafu. Unajua nimekaa hizo siku zote boss bana, miaka karibu 2 saa hii.
Shida yangu hiyo.
Unajua sijasikia mzuri na huyu ako hapa karibu.
Si uchukue ongezee tena hapo.
Niende nimuongezee.
Si nikubebee nikupelekee store hapo.
Si unaweza nibebea huyu.
Nikubebee tu tupeleke.
Siko uzungumze ule mpumbavu. Mwambie nimempa masaa 12. Au ameniletea watoto wangu. La sivyo tunamalizia huyu kijana.
Ni sawa.
Na ikiwezekana mtrack mahali ambapo alipo kwa hewa. Kwenye anga akizungumza hivyo, mtafute.
Ni sawa boss.
Safi sana.
Hata ashiki simu.
Huu ni mnyama tu itashika. Ati uko na mizigo 9. Mizigo 9.
Nadhani anashtua sababu ya mizigo mitisa mimi.
Mshtua. Mshtua boss, yuko serious kweli?
Mitisa nimeingiza mingapi sasa hivi na bado asubuhi.
Halo.
34.
Boss ashiki simu. Nimpigie tena.
Piga tena. Ili nikimuua huyo kijana Dangulo mtu asije akanilaumu mimi, makosa itakuwa ni yake yeye. Kwa sababu masikio hana, kuelewa pia elewi. Sitaki kulaumiwa.
Uko tayari kufa? Ama uwe chakula cha
Bora tu mwenyewe.
tutakuua, lakini utakiona.
Kila siku, kila siku.
Hautakufa, lakini utaipitia.
Na mtoto je?
Mtoto tutakutafutia mwingine.
Halo.
Si tumekupatia sahi na bado tutakuongezea.
Wachana na mimi. Achaneni na mimi.
Halo.
Achaneni na mimi.
Tuachane na wewe, tumekushika. Halo.
Wewe cameraman, unajua ni mtu mzuri.
Unajifanya mjanja?
Cameraman nisikize, cameraman nisikize.
Mwambie tunamaliza huyo kijana.
Wewe ni mtu mzuri.
Asipoleta watoto kwa masaa 12 tunawamaliza.
Unasikia hiyo maneno wewe?
Cheki, cheki, msikuwe na mambo mengi. Acha mi ndawaletea, bora msiguze Dangulo.
Unajua
Masaa 12
Bora msiguze Dangulo.
uko loudspeaker buda.
yakipita ni hivyo.
Ache, sasa mnaniweka loudspeaker nini?
Wadhani hatukusikii, twakusikia vizuri. Usidhani ati wamdanganyililia hapa kijana wangu wa kazi.
Oe, unajua kwanza kitu yenye hatujui kuambia tuko na babako.
Wadhani wanishtua huyo mzee, hata tayari mngekuwa mmeshamaliza basi. Mwafanya nini naye akiwa hai? Malizeni, hata mpumbavu mwenzako ndio huyo amejifikisha.
Nani Dangulo? Mko wapi hapo nikuje?
Babako.
Mko wapi nikuje?
Wewe ukuje na watoto kwanza.
Si umesema unatuona kila mahali tunaenda?
Mko wapi nikuje?
Uko na watoto?
Si umesema kila wakati tunaenda?
Ni watoto niko nao, mko wapi?
Ulize kwa mtoto.
Uko na watoto?
Niko na watoto, mko wapi nikuje?
Si amesema kila mahali ambapo tunaenda na tuona. Jilete basi.
Mwambie atraki kama mahali yuko. Mwambie mahali anajua tuko
Mko wapi?
Si hapo ambapo uliosema unajua kwamba mahali tulipo, jilete hapo.
ajilete.
Acheni hizo, acheni hizo, acha msiguze Dangulo.
Dangulo tunamuua leo. Huyu kwanza huyu ni kisirani huyu. Huyu ni kisirani. Ukijua vitu anafanyia hapa maujinga sasa ona.
Sasa zenyewe mkifanya hivyo.
Umemfanya hivyo nini? Huyu kwanza tunamuua.
Acheni hizo, acheni hizo bwana.
Ule atakuwa uhai huyu.
Kata hiyo simu baba.
Acheni hizo.
Nikate.
Maana umetoka wapi?
Shika boss. Mambo yako kubadilisha watu hapa chizi hapa kabla uolete tuwakule hapa. Shinda mtu anatembea tembea vitu. Hebu sasa muone. Muone sasa. Sasa hizi ni shughuli gani boss?
Anakula nini huyu kwani?
Boss amegeuza uchi hizi, ona sasa yeye kabla hata afanyie boss kazi sisi ndio anatusumbua.
Si ni ile mambo ya kukula watoto? Si ndio hiyo yenye anafanya?
Sasa huyu boss, unajua boss yeye ndo amefanya, ameharibu maneno. Boss anabadilisha
Boss.
Huyu ni kama umjui eh?
huyu mtu chizi.
Umfahamu, hata nikueleze.
Namfahamu boss, lakini namshangaa. Hebu nifahamishe vizuri.
Boss amegeuza huyu mtu chizi.
Kwani mtu unajua?
Huyu mtu anatafutwa na ule rafiki yake, wanataka kumsaidia.
Ndio.
Ati wanataka wamsaidie arudi. Naambia boss, huu ni chakula tosha tumkule.
Hii ni mtu wa kuliwa bwana. Naona ni kero tu. Ai.
Hii shughuli ngumu.
Amekula nini huyu?
Si amerushiwa boss, sijui kitu ameweka kwa shingo, sijui amemfanya nini nayo.
Amecheza na boss.
Huyu si ndio alikuwa anasumbua boss. Kila mahali boss anaenda anamfuata.
Hana bahati. Hana bahati.
Sasa hebu niambie, anacheza na boss.
Alikuwa anacheza na boss.
Sasa ona boss amemfanyaje?
Bahati hana. Huyu hana bahati. Chenye kimebaki tu ni kifo kwake.
Nataka wanipe watoto wangu. La sivyo
Come on, come on, come on.
Ai, kwani wanatoroka guys? Sasa chakula imeenda bana. We. Chakula inaenda sasa.
kazi yenu hiyo.
Aya.
Ah, sasa tasikia mzuri tena sasa. Ah, boss sasa tasikia mzuri tena. Ah. Chakula sasa inaendaje? Ah. Hata ningejua basi ningemgeuza nimnyonye tu damu.
Anja kwanza pambane na huyu hapa.
Huyu sasa huyu boss mimi siezani na yeye. Boss mimi siezani na yeye. Boss! Boss! Boss!
Waenda wapi? Njoo hapa wewe. Muone mpumbavu unapotea. Njoo tupigwe nawe. Achukua vitu vyako baba. Nenda ujibambe huko. Aya, kimbia baba. Kimbia. Maji yangu achana nayo, shika vitu vyako. Shika vitu vyako, nakupa maji watoto wangu, najua kama wanala ama wananywa. Ondoka. Nenda.